Wengine mkono juu. Oh, hatuna viti vya kutosha.
Wacha niombe kiti kimoja.
Haya, mpe mic ndugu. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa
Naitwa Kevin Masinde.
Kevin Masinde.
Eh,
Mimi ni Muislamu, wewe dini yako?
mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo na unajivunia kuwa Mkristo.
Amen. Ndio.
Asante sana Masinde. Masinde, sijui kama uko na swali pengine ungependa kuuliza Waislamu
Maswali ni mengi lakini nitauliza baadaye tukiendelea na mahubiri.
tukiendelea na mahubiri.
Yeah.
Unajua nimechukua maswali mapema kwa sababu tutafunga mapema, ndio maana nikakukaribisha. Kwa hivyo kama una swali ningeomba uulize saa hii saa hii, ama kuna mwingine ako na swali? Hebu nione Wakristo pande hii mkono juu. Waislamu, ndugu, si nisalimie, nisalimie. Wewe upande wa Uislamu uinue mkono, upande wa Wakristo uinue mkono. Habari gani ndugu?
Salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Benson Ngeno.
Benson nani? Ngeno. Hebu salia, nenda pale kwa mwenzako pale umsalimie Benson. Leo tuko na Benson. Haya, twende kazi. Naam, Benson, umesemaje? Uko na swali ama bado hauna swali? Haya, mpatie rafiki yangu Benson. Benson, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Yes. Nawe pia.
Benson, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako?
Kristo.
Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Na bwana, nikisema Wakristo inue mkono, haukuinua ama uliogopa tu?
Ah, ah.
Aya, unajivunia kwa Mkristo au usiogope.
Ndio.
Sasa Benson, sijui kama una swali ungependa kuuliza Waislamu pengine.
Kuna swali.
Uko na swali?
Ndio.
Wekelea swali, twende kazi.
Swali langu ni hili.
Ehe.
Mbona Waislamu mnamuita, mnasema kuna Nabii Isa?
Ehe.
Mbona mnamuita Nabii Isa?
Bwana tunamuita Bwana Yesu Nabii Isa.
Ndio.
Aya, Ustadh Abubakar, karibu sana Ustadh Abubakar Koech.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu ambao kwamba hawajabahatika kwa Uislamu, basi nasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ndugu yangu ulisema naitwa nani?
Naitwa Benson Ngeno.
Ngeno yamune Ngorongale ya bwano
Atomege. Mamingala. Ayabu Bomet.
o Bomet. Mimi natoka Sotik. Unaona Bomet na Sotik ni karibu.
Karibu.
Sotik ni Bomet County. Kwa hivyo ukiwa pale Sotik uko nyumbani.
Ndio.
Unaona eh? Kwa hivyo ukija pale unakuja pale panaitwa Chemagel. Unanipata pale Chemagel ndio nyumbani kwetu kabisa pale. Unaona eh? Kwa hivyo mimi na wewe tunaweza kuwa huko kwe.
Iko kweli.
Ushaona eh? Sasa wewe unasema unashiriki na kanisa gani hapa katika Jamhuri ya Kenya?
Jamhuri ya Kenya,
Unashiriki na kanisa gani?
shiriki na kanisa la Full Gospel.
Full Gospel. Asante. Ukauliza swali ukasema kwa nini nyinyi Waislamu mnamuita Yesu Nabii Isa, si ni kweli?
Ndio.
Kwani wewe unamuita nani?
Tunamuita Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Hata Waislamu wanamuita pia Bwana Yesu. Ukisoma kwenye Qur'ani unasikia Mariamu anabashiriwa kwamba atamzaa mtoto ambaye kwamba atakuwa Bwana kabisa. Kwa hivyo Waislamu pia wanajua Yesu ni Bwana. Unaona? Wewe kwani hujui Yesu ni nabii? Hebu sikiza mpe huyo. Kwanza Qur'ani 19:30 Mungu anasemaje?
Qur'ani 19:30 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo. Nakupata.
19:30.
Ehe.
Yule mtoto akasema,
Yesu, miujiza mikubwa aliyofanya Yesu, alizungumza akiwa mtoto wa siku moja, si kwenda Galilaya kupika chang'aa. Yesu alizungumza na watu, miujiza ya kwanza akiwa mtoto wa siku moja kabisa. Endelea.
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Yesu akiwa mtoto wa siku moja anasema Mungu amempa kitabu Injili, habari njema, na amemfanya kuwa nani?
Amemfanya kuwa nabii.
Nabii. Sasa hata watu walioishi na Yesu katika mji mmoja walijua Yesu ni nabii. 21:10 Mathayo.
21:10 Mathayo Mtakatifu 21 mstari wake wa 10.
Mathayo.
Mathayo 21:10 inasema hivi: 21:10 Mathayo Mtakatifu. Inasema 21:10, hata alipoingia Yerusalemu,
Ehe. Hata Yesu alipoingia Yerusalemu,
mji wote ulitaharuki, watu wakisema, ni nani huyu?
mji wote ulitaharuki, watu wakisema, huyu ni nani?
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Ndiyo. Mpe. Watu waliomwona Yesu na walimjua Yesu kule Nazareti, walimjua kama nani?
Walimjua kama nabii.
Na Waislamu pia wanamjua kama nani?
Kama nabii.
Unaona eh?
Ndio.
Kwa hivyo Waislamu wanamjua Yesu kama nabii. Kwa hivyo pia wewe unafaa kumjua Yesu kama nabii, kwa maana Biblia inasema watu walipomwona Yesu walimuita nabii. Kweli si kweli? Naomba usiondoke ndugu yangu, na dakika moja tu, only dakika moja tu nakupatia. Sasa ndugu yangu, mzee wangu, Yesu alikuwa nabii.
Ndio.
Una swali lingine?
Bila shaka sina.
Kabla sijampatia huyo ndugu yangu mwingine, naona pia pastor amekaribia, na pastor akikaribia ni vizuri. Hebu tu, umesema wewe unashiriki na kanisa gani? Umesema Full Gospel.
Full Gospel.
Je, Yesu alikuwa katika kanisa la Full Gospel? Kwa maana wanasema ni mwanafunzi wa Yesu.
Hapo.
Yesu alikuwa Full Gospel.
Hapana.
Mwanzilishi wa Full Gospel anaitwaje?
Sijui, sijasoma historia vizuri.
Hujasoma. Kwa hivyo unafuata tu vitu kipofu kipofu, hujafuatilia, si ndio?
Hapana, sio Nampenda Yesu.
Lakini unampenda Yesu. 11:29 Mathayo. Ndiyo.
11:29 Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe.
Anayo
Yesu anasema tujifundishe kwake, kwa maana yeye ni mpole, kisha ni mnyenyekevu wa nini?
Ndio. Ni
Mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo mimi na wewe katika muda mfupi huu ambao kwamba tuko pamoja, tujifundishe kwa nani?
kwa Yesu.
Kwa Yesu. Weje, leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 24,
Tunaamkia kesho tarehe ngapi?
25,
Kuna sherehe gani hapo mnasherehekea nyinyi Wakristo, mtueleze?
Krismasi,
Krismasi tarehe 25 mwezi wa ngapi?
mwezi wa 12.
Wanasema ni kuzaliwa kwa nani?
Sema ni kuzaliwa kwa Yesu.
Kwa Yesu. Sasa wewe ama nyinyi Wakristo na Biblia, nani kweli? Biblia na nyinyi nani kweli?
Biblia ndio kweli.
Biblia. Hebu mpatie Luka 1:26.
Luka 1:26 inasema, Luka 1:26 inasema hivi mwalimu, 1:26 kitabu cha Luka.
Inasemaje? Ehe. Ndiyo. Nakupata.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Jina lake? Ndiyo. Endelea. Ehe. Ndiyo. Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe.
Akasemaje? Ndiyo. Ndiyo.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Endelea.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Teremka.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa nini? Ndiyo.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Ndiyo. Mpe. Mariamu anachukua mimba mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Mimba ya Mariamu itakapofika mwezi wa 7 itakuwa na mwezi ngapi?
Itakuwa mwezi mmoja,
Itakapofika mwezi wa 8 itakuwa na mwezi ngapi?
miezi 2,
Itakapofika mwezi wa 9 Mariamu atakuwa na mimba mwezi ngapi?
3,
Itakapofika mwezi wa 10 mimba ya Mariamu itakuwa na mwezi ngapi?
4,
Itakapofika mwezi wa 11 mimba ya Mariamu itakuwa na mwezi ngapi?
5,
Itakapofika mwezi wa 12 mimba ya Mariamu itakuwa na mwezi ngapi?
6.
Yesu alizaliwa na mwezi 6?
Hapana,
Hapana. Kwa hivyo itakapofika mwezi wa kwanza Januari mimba ya Yesu itakuwa na mwezi ngapi?
itakuwa ni miezi 7,
Mwezi 7, eh? Mwezi wa pili,
8, 9.
mwezi wa tatu. Unaona? Kumbe kwa mujibu wa maandiko Yesu anafaa kuzaliwa mwezi gani?
Anafaa kuzaliwa mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu. Na hiyo mwezi wa tatu, badala nyinyi kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, mnasherehekea kufa na kufufuka kwa nani? Mnaita Pasaka.
Sasa
Si ni kweli? Sasa badala ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, mnasherehekea kufa kwake. Sawa? Eh?
ndio.
Ukasema tarehe 25 mwezi wa 12 kazaliwa Mwokozi, kweli? Sasa hebu sikia kulitokea nini wakati huo. 52:31 Yeremia.
52:31 Yeremia inasema hivi, 52:31.
Inasemaje? Ehe.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wake wa kwanza kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Ndio. Ehe. Ndio. Teremka. Akafanyaje? Mpe. Tarehe 25 mwezi wa 12 jambazi anafunguliwa kutoka wapi?
Kutoka gerezani.
Gerezani.
Ndio.
Na nyinyi mnasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Kumbe sio Yesu, ni jambazi ametolewa wapi?
Ametolewa gerezani.
Ukisherehekea uhuru wa jambazi na wewe utafananishwa na nani?
Nitafananishwa tu na jambazi.
Uko tayari kufananishwa na jambazi?
Hapana.
Eh?
La hasha.
Kama hauko tayari kufananishwa na jambazi, utawacha kusherehekea nini?
Nitaacha kusherehekea Krismasi.
Ndio unaona kanisa la KSDA za Seventh Day Adventist Church hawasherehekei Krismasi. Kwa maana ama namna gani mwagaka? Orina. Orina anasema utapewa mic usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo tarehe 25 mwezi wa 12 ni jambazi anatolewa gerezani. Hata Orina akisherehekea sio kuzaliwa kwa Yesu. Yesu amezaliwa mwezi wa tatu kwa mujibu wa Biblia. Sawa sawa. Sasa ndugu yangu, wewe unampenda Yesu kweli?
Ndio.
Unampenda eh?
Ndio.
Hebu sikia anasemaje mpe. 14:6 Yohana.
14:6 Yohana inasema hivi, 14:6 Yohana Mtakatifu inasema, akaenda Nazareti
Ndio. Nakupata. Ndio. Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
hapo alipolelewa.
Anza 14.
14 Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio. Endelea.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao na watu wote.
Akitukuzwa mpe. Yesu alitukuzwa na watu wote.
Ndio.
Walimpenda sana Yesu akamtukuza. Hawa watu waliomtukuza Yesu na kumpenda Yesu walipatikana katika nyumba inaitwaje?
Masinagogi.
Masinagogi. Kwa hivyo ukiona watu wa masinagogi wanampenda nani?
Mpenda Yesu.
Na watu wa masinagogi, sinagogi nini ndugu yangu?
Sinagogi. Sinagogi.
Sinagogi ni Kiyahudi.
Ndio.
Ni kama vile kusema bread. Bread ni Kizungu, Kiswahili
Kiswahili ni sinagogi.
anasema bread. Unajua bread?
Bread.
Bread watu wanakula, wanakunywa chai na bread asubuhi, unajua?
Mkate.
Kwa Kiswahili wanaita mkate.
Ndio.
Okay. Sasa sinagogi ni Kiyahudi, Kiswahili watahitaji
Ni mkate.
sinagogi eh?
Sinagogi.
Hebu sikiza maana sinagogi hapo nyuma.
Maana ya sinagogi, sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe. Sinagogi ni nini ndugu yangu?
Msikiti ya Kiyahudi.
Msikiti. Msikiti wanaenda watu wa dini gani?
Ya Kiislamu.
Waislamu wanaenda wapi?
Msikitini.
Na Yesu naye alikwenda wapi?
Walikwenda pale sinagogini.
Kwa hivyo ukimwona Yesu na Muislamu utawapata wapi?
Kwenye sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili ni nini?
Msikiti wa Kiyahudi.
Kumbe wewe ili umfuate Yesu kama ndio njia kweli na uzima, itabidi umfuate Yesu, uingie katika nyumba inaitwaje?
Msikitini.
Ukiingia msikiti watu wanasema siku hizi Chorwe amekuwa mtu wa dini gani?
Watasema wamekuwa dini ya Kiislamu.
Uko tayari?
Bado si yuko tayari kwa sasa.
Kwa nini? Nini inafanya usiwe tayari?
Hapana, niko na masuala tu.
Wewe umeokoka?
Ndio.
Umeokoka?
Haya, kanisani.
Uliokoka mwaka gani?
Niko na mwaka mmoja sasa.
Okay. Wewe tangu wewe uingie katika wokovu na mwaka mmoja. Sasa hebu tumuulize Yesu. Jamani Yesu, kuna mtu ana wokovu wa mwaka mmoja katika uwanja huu. Je, habari zake namna gani? 19:23 hadi 25 Mathayo, alafu nikupe mwalimu pia kusalimie. 19 anza 23.
19:23 inasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndio. Amin amin nawaambieni. Ndio.
Nawaambieni tena, ni rahisi ngamia kumepenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Mpe. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, ni nani awezaye kufanyaje?
Kuokoka.
Kumaanisha wanafunzi walikuwa bado hawajafanya nini?
Hawajaokoka.
Lakini wewe umefanya nini?
Nimeokoka.
Kumbe wewe umeshinda wanafunzi wa nani?
Yesu.
Wajaokoka wameokoka, mpatie malize.
Yesu akawakazia macho akawaambia,
Yesu akakasirika kwa hilo jambo, akakaza macho akawaambia, endelea.
kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Mpe. Kuokoka kwa mwanadamu haifanyi nini?
Haiwezekani.
Na wewe ni malaika, sio?
Mimi ni mwanadamu.
Haifanyi nini?
Haiwezekani kuokoka.
Kumbe wewe hujafanya nini?
Ah? Rudia.
Nasema hivi, kuokoka kwa mwanadamu haifanyi nini?
Ndio. Haliwezekani.
Na wewe ni mwanadamu, ni malaika.
Mimi ni mwanadamu.
Haifanyi nini?
Haliwezekani.
Haiwezekani. Kumbe wewe hujafanyaje? Wewe haujaokoka, sawa eh? Wewe haujaokoka, usitudanganye umeokoka. Mimi nakuelewa wewe hujaokoka, si kweli?
Sio kweli.
Sasa kumbe kuokoka ipo, lakini sio hapa duniani. Kuokoka ni wakati wa mwisho. Petro wa kwanza 1 mstari wa 5. Alafu nimsalimie Orina. Orina pia naye alikuwa mwokovu, akaanguka, akateleza. Sijui kama atarudi kwa wokovu tena.
Petro wa kwanza
Petro wa kwanza 1:5.
1:5 inasema 1:5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Ndio. Nanyi mnalindwa na Mungu, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu katika njia ya imani.
Inasema hata
Ndio.
mpate uokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mpe. Hapa duniani wanadamu wote, iwe ni kasisi, iwe ni shehe, iwe ni imamu, iwe ni mhubiri, wanalindwa na nguvu za Mungu katika njia zao za imani. Kweli?
Ndio.
Hata tupate wokovu, wokovu huo utakuwa tayari wakati gani?
Wakati wa kufufuka kwa ndio.
Wakati wa mwisho. Kumbe wokovu ni wakati gani?
Wakati wa mwisho.
Sio wakati huu, sawa? Kwa hivyo ukisema wewe umeokoka, kumbe hujafanyaje?
Kumbe mtu hajaokoka.
Kwa hivyo wokovu ni wakati gani?
Wa mwisho.
Unasemaje? Uko tayari umfuate Yesu uje katika Uislamu?
Siko tayari.
Au uko tayari eh?
Ndio.
Kinachokufanya wewe usio tayari ni nini?
Ni uchaguzi wangu tu.
Au uchaguzi wako? Nimeona umekuja na mama watoto pia amekuja, au amekwenda ulikuwa na mama watoto pale? Ama ulikuwa peke yako? Hebu nimpasalimie Orina kidogo, alafu narudi kwako, nikuje kwa pasta pia pale mwalimu amsalimie.
Nilikuwa na ndio.
Mzee, tufahamishe majina yako.
Hujanisalamia?
Ujambo?
Sijambo.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe pia.
Majina yangu mimi naitwa Abubakar Koech. Wewe unaitwa nani?
Samson Orina.
Samson Orina. Asante, niambie.
Ninaona kuna watu wanafanya kitu kinaitwa wrestling.
Wrestling.
Wrestling wanaenda
Ehe.
na okay, ukimaliza nitaendelea.
Orina, mimi nakusikiza, wewe endelea sasa.
Huwezi kunisikiza na umeenda nje kimawazo.
Haya, tuendelee.
Basi wakifanya wrestling kuna heavyweight, light na feather na juniors. Sasa bila unatuuliza wewe ni muadhiri mkuu katika dini ya Kiislamu, lakini ukija hapa kwa uwanja ati
Ndio. Mwelekee. Kameraman wangu.
animulike waende kunistaki.
Hiyo maneno yako unazungumza ni mazuri.
Basi wewe unakuja uwanjani unaita yoyote ati ajibu maswali.
Ndio.
Mbona hukuacha mwenzako wakati ule ajibu maswali ya ndugu yetu? Ni kwa sababu ya elimu ile uko nayo.
Nani?
Pengine mwenzako kuna sehemu atakava syllabus, ndio ukasema ukaenda ujibu maswali.
Subiri kidogo.
Ngoja kidogo,
Nakusubiri.
kama unataka kuuliza maswali, hebu pea huyu kijana anijibu maswali nitauliza huyu, kwa maana ni Muislamu.
Jana gani? Hebu mpatie huyo. Ampatie huyo. Sasa bwana Orina, mimi nakushangaa kwa maana nakustaajabu. Tulipoita watu hapa, ule bwana alikuja na akasema ana swali. Sio sisi tulimuuliza, alisema ana swali. Tulimsalimia, tukamuuliza, akasema ana swali. Hebu mpe mic. Ni kweli ndugu yangu ama si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa na swali kutuuliza, si kweli?
Ndio.
Unaona? Sasa Orina, ngoja kwanza tulia. Wewe Orina umekuja hapa ulize swali lako. Unajua Mambo ya heavyweight, mambo ya lightweight, mambo ya featherweight. Hiyo ni kwa ngumi huko, kwa boxing, hapo tuko mambo ya Mungu. Na mambo ya Mungu, subiri. Mambo ya Mungu ni ya kila mtu. Mwalimu wangu hapa aliposimama alizungumza kwa takriban dakika 20, akaona amechoka, akasema mwalimu njoo nisaidie kidogo. Si kwamba hawezi kujibu maswali, hata ndamuita hapa atakujibu maswali yako. Unaona? Sasa Bwana Orina, chukua maiki.
Hapo umenijibu vizuri, lakini ukumbuke kuna viwango vya elimu.
Ehe. Nakumbuka. Ah, sijakataa.
Kwa hivyo hapo tumemaliza. Swali langu umemalizia kuhusu Christmas.
Chukua video ukipeleka pande hii, utafinya hapa itakuja tu inapiga picha.
Mwalimu,
Orina, wacha wasiwasi, mimi nakusikiza. Wewe zungumza mpaka mwisho useme mwalimu mpali gani sikukusikiza.
Nauliza Biblia inasema nini? Luka 2:11 mpaka 13.
Haya, asante.
Luka 2:11 inasema hivi, 2:11, kitabu cha Luka Mtakatifu. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara alipokuwapo pamoja na huyu malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani.
Mwalimu, wakati Yesu Kristo amezaliwa, Mungu alichukua malaika akatuma wengine wakaenda kwa watu wanaitwa mamajusi kuwaeleza leo katika mji wa Daudi amezaliwa mkombozi, enda mkamsalamie, mkamwabudu. Akaenda kwa watu ambao ni wanyonge, wanachunga mifugo yao usiku. Vivyo hivyo akawajuliza, ili kikundi kisiseme maskini tuliwachwa, ama matajiri wasiseme kwa nini walipeana maskini wa kuchunga kondoo usiku. Hapo hapo mbinguni malaika wakajaa wakashangilia wakisema, ukombozi umeenda duniani kukomboa binadamu. Kwa hivyo walisherekea. Ni nini? Na Yesu amesema, umesoma hapa kwamba jifunzeni kwangu. Tukijifunza kutokana na Biblia kwamba kuzaliwa kwake hata malaika wa mbinguni walishangilia, ni makosa?
Mwalimu, Bwana Orina, mimi nakuheshimu kwa maana wewe ni mzee.
Na kusikia
Kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu haina makosa hata kidogo. Mimi sijazungumzia kuna makosa kusherehekea kwa Yesu ama kuzaliwa kwa Yesu. Mimi nazungumza kuhusu tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu kuna makosa. Kwa maana andiko limesema ya kwamba Mariamu alipata mimba mwezi wa 6.
Sasa wacha nikujibu hilo.
Unanipata eh?
Vile umesema kusherekea hakuna makosa.
Ndio.
Mungu ametuambia fanyeni kazi kwa hekima, hekima, na wewe umeisoma hapa saa hii. Kwa hivyo Wakristo wote wanafurahia na hiyo hekima walipewa, tumsifu hata usiku. Biblia inasema
Subiri kidogo Bwana Orina, usidanganye. Kwa maana ukisema Wakristo wote, kanisa la Kisabato alisherehekea Christmas na kuna makanisa mengine pia yasherehekea Christmas. Wewe kama kanisa lako zinasherehekea, wewe sababu usiseme Wakristo wote, usibandikize wengine.
mwalimu,
Wewe subiri Orina. Wewe unajua kama kwamba Wasabato washerehekee Christmas?
pengine unataka kuuliza wanasherekea kivipi?
Sisi wanasherehekea kivipi? Hawasherehekei. Sasa mimi
Unajuaje? Tunasherekea. Sasa nikufundishe hilo.
we nifundishe.
Kusherekea kwetu ni kuchanga pesa, watoto yatima wanapelekewa, kuchanga hata vitabu vya dini watoto wanapelekewa.
Sasa Bwana Orina nagoja.
Vivyo hivyo, ngoja kidogo. Vivyo hivyo na nyinyi Waislamu, unajua kuna dhehebu moja niliona kwa TV juzi inasema Yesu Kristo alikuja kitambo, anakaa huko sijui ni Iraki kwa mji wa fulani fulani. Kwa hivyo unaweza kuwa na differences kidogo katika imani kwa sababu ya wale wanaanzisha wanaweka kitu kinaitwa doctrines.
Hiyo si kitu unaweza kataa, ilikuwa kwa public domain.
Bwana Orina, sasa mimi najua sina pingamizi.
Naam.
Na huwa subiri, ngoja kidogo, subiri kidogo.
Kwa hivyo tukubaliane na subiri.
Na huwa sipendi kutumia kifua. Kwa maana vitabu vya Mungu ndio ushahidi wetu, iko hapo. Iko Biblia hapo.
Ndio.
Iko Qur'ani hapo. Sasa mimi natoa zawadi pia kwako kama utanisaidia andiko moja katika Biblia. Yesu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, kesi ishe, mimi nikupe zawadi na mimi niweze kusherehekea pia sherehe.
Ni mawazo yako umeweka katika mabano kwamba tarehe 25 wanamaanisha nini? Tarehe 25 walikubali ili duniani.
Nisaidie maandiko mzee.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, unanipeleka haraka unataka kujificha.
Si haraka. Hebu mpatie huyo kwanza.
Ngoja kidogo.
Mpe kwanza.
Ngoja ni mimi na wewe, sio nikueleze.
Utatoa maandiko tu. Mimi nataka maandiko.
Uweze ukanipatia njia ya kukujibu, nipe njia yangu nikujibu. Wewe umeniambia kitu ambayo siko.
Sasa njia yako sikiza mzee Orina.
Ngoja kidogo, sitaifafanua, nifafanue njia yangu.
Hebu subiri. Nasema hivi, njia yako ili unisaidie mimi nikubali, kuna vitabu hapo, si ni kweli?
Tumekubaliana na wewe kitu kimoja.
Sasa Mungu anasema,
Ngoja kidogo, tumekubaliana na wewe kusherekea kuko. Sasa unataka washerekee.
sijasema kuko, sikiza. Umeniuliza watu kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu kuna makosa? Nikakwambia hakuna makosa, lakini sijakwambia ipo, nimekwambia haina makosa.
Haina makosa.
Sasa wewe subiri. Mimi nataka nijue ili tuthibitishe kwamba hakuna makosa katika kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Nisaidie maandiko katika Biblia inayosema Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Basi hiyo ndio nakujibu.
Nijibu.
Wakristo wote waliambiwa na Biblia,
Wapi?
si ndio nakuambia?
Ndio hiyo Biblia.
Ngoja kidogo, hatufanyi hivyo, si wewe ndio msomaji.
Aya, mwambie kusomee.
Sasa Biblia nasema, na umesoma saa hii, fanyeni kazi kwa hekima na akili. Ulisoma hapo saa hii? Hiyo hekima tulipewa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, wakachagua siku moja, wakachagua siku moja Wakristo wote.
Oh, nani hao? Oh, sio Biblia.
Ngoja kidogo, Yesu tayari amezaliwa, tumefundishwa, Biblia imesema tusherekee.
Ah, sio Biblia. Ah, nasema hivi, wapi?
Biblia Luka, nimekusomea Luka 2:11 mpaka 12.
Saidi, kusanya vitabu vyote mpe hapo.
Irudiwe hapa saa hii.
Mpe Biblia. Haya, msomee. Ikisema tarehe 25 mwezi wa 12, mzee, mimi nimeona kama umekuja na swala lipya. Kumbe umekuja na mambo ya zamani kabisa mzee wangu. Ah, mzee atakusaidia, fundi wangu atakusaidia hapo, eh?
Luka 2. Umesema 2 ngapi?
Luka 2:21 anasema 11.
Aya, ile tulisoma Luka 2.
Maswali mengi, endelea.
Kuna inasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Leo
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
Mpe. Orina, don't waste time.
Ulienda 12 kweli?
Nimesoma 10.
Ipo kama ipo, wacha tusaidie hapo.
Irudie kidogo.
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
Mpe. Mzee,
Ndio.
hata Wakristo wenzako wanakushangaa. Hebu nikupe mfano.
Hawatakwambia hawatakwambia
Hebu mpe huyo 52:31, alafu tuende kwa mzee. Mzee, nipe mfano kama unaokupa sasa hivi.
Yeremia 52:31. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
Tulia. Inataja mwezi wa 12 siku ya 25. Sasa nataka utolee andiko kama hilo katika Biblia. Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Mimi nimekutolea nakupa, tumaliza andiko. Unasemaje?
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Ndiyo. Mpe. Tumepata tarehe 25 mwezi wa 12, jambazi aliyekuwa gerezani anatolewa wapi?
gerezani.
Sasa wewe nipe andiko katika Biblia tarehe 25 mwezi wa 12 Yesu kazaliwa. Kama hauna twende mbele.
Kwa sababu umekataa kulichukua, tunaweza enda mbele, lakini kabla tuende mbele, Hebu nikufundishe jambo moja.
Nifundishe.
Jambo la kwanza, Mungu ametuambia njia nyingi ya kusherekea na kumwabudu. Njia moja ametuambia tutumie akili, tufuate Biblia. Malaika walishangilia mbinguni, mamajusi walikuja wakamwabudu na zawadi. Hiyo ni njia moja ya kumsherekea. Hiyo imetosha, tunastahili. Na hii ya tarehe, hata tarehe yako ulizaliwa inakuja siku moja kila wakati.
Nasema hivi, subiri kidogo, nakujibu.
Ngoja kidogo mwalimu.
Tarehe yangu ya kuzaliwa haikuji mara moja katika mwaka. Kila mwaka nikifika tarehe yangu, kama nilizaliwa tarehe 10 mwezi wa 3, nasherehekea birthday yangu ya kuzaliwa. Mfano sisi tunasherehekea birthday, lakini nakueleza. Sasa hii tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka inapokuja, ili tudhibitishe ni kweli.
Namba 2.
Wapi? Subiri, nisubiri, nisikize mzee.
Nakusikia.
Tumekubaliana ya kwamba sherehe yako unaweza sherekea kila mwaka siku ambayo ulifanyaje?
Lakini haikuji Jumapili, haikuji Jumatatu, inarukaruka.
Nijibu swali. Anasema hivi. Nasema hivi, mimi sikatai iruke, lakini tarehe iwe ni ile ile
Nakusikia. Ile ile
ile, iwe Jumatatu iwe Jumanne, lakini tarehe iwe ni ile.
Ile.
Sasa nisaidie andiko katika Biblia inayosema hayo maneno.
Mungu amewakubalia.
Chukua mic. Hebu hapo mmoja orina. Hebu mzee anataka kusaidia kidogo. Hebu mzee msaidie. Mzee wangu keti keti. Orina, hiyo swali huwezi kujibu mpaka kiama ifike. Habari mzee wangu?
Mzuri.
Ndio, kwa majina mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Fredrick Wanzala.
Wanzala.
Ndio.
Nafurahi kukuona, nafurahi kukujua.
Ndio.
Hapa tumekuja mkutano si kugombana. Ni kuelimishana tupate njia moja ya kwenda katika yaani kwenda kwa uzima, si ni kweli?
Ndio kweli. Kabisa kabisa.
Sasa una swali gani ya kuuliza?
Nina swali hili. Je, mnaamini Biblia ama hamwamini Biblia?
Tunaamini.
Nataka kwanza kabla tujaendelea tusomee hiyo Korani 3 mstari wake wa 3 mpaka 5.
Haya. Asante. Sasa unaona ulina maneno kama hiyo, walimu wako hapa unapiga kelele hapo juu ya meza.
Qur'ani 3:3. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
Kwa hivyo Mungu anasema, Biblia Korani inasema Mungu amekuteremshia kitabu kinachosadikisha ambacho ni Torah, ambacho ni Korani. Na mwanzoni alikuwa amekuteremshia vitabu cha Injili na Torati. Tuko pamoja? Kwa hivyo tutaanzia kujenga mada yetu kuanzia sehemu hiyo, si ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli kabisa mzee.
Si ni kweli?
Kweli.
Nataka tuangalie kitabu. Kwa hivyo tunaamini Injili.
Tunaamini Injili.
Tunaamini Injili. Kitabu cha Luka 1 anzia mstari wake wa 6.
Haya.
Luka 1:6. Inasema hivi.
Inasemaje?
Luka 1:6. Inasema mwalimu, Luka 1:6.
Ndio.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu.
Oh, pole, 2:6 sio 1.
2:6. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
Asante.
Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Haya, mada yangu kwamba tunazunguka kwa Yesu Kristo kwamba je, Krismasi, mimi siko kwa Krismasi, niko tu kwa uhalali wa Biblia na Korani kama ni vitabu vya Mungu vyote viwili. Tuko pamoja? Kwa sababu tunazungumzia sasa mambo ya Yesu. Tunakubaliana?
Mimi mzee wangu nimekupata na nimekuelewa. Kwa hivyo Krismasi umesema hakuna.
Mimi siongei juu ya Krismasi.
Asante sana, ubarikiwe. Kwa hivyo umeingia katika mada nyingine.
Hii ni mambo mengine.
Asante. Kwa hivyo Ndio ashikatai.
Lakini nazungumzia juu ya Yesu.
Kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba Krismasi si kuzaliwa kwa Yesu. Tuende katika mada ya Yesu sasa, si ni kweli?
Sasa tuko katika mada ya Yesu, katika swali moja katika mada ya Yesu.
Ubarikiwe, twende kazi.
Nauliza sasa. Kwa hivyo Biblia imesema katika mstari wake wa 6 wa kitabu cha Luka ambacho wewe mwenyewe umedhibitia kwamba unakiamini, sawa?
Kabisa.
Kimesema Kristo akazaliwa kwenye hori ya ng'ombe Katika mji wa Daudi. Sawa?
Hapo umekosea kidogo.
Turudie andiko.
Nasema hivi, andiko larudiwa.
Wacha turudie andiko.
Andiko limesema akalazwa, akalazwa.
Wacha andiko isomwe.
Soma.
Rudia anzia mstari wa 5.
Iliandikwa pamoja, inasema ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kuwa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa nini? Mpe.
Kwa hivyo amezaliwa wapi?
Wewe unafaa kunijibu amezaliwa wapi? Kwa maana andiko limesema baada ya Yesu kuvalishwa nguo ndio alilazwa wapi?
Haya, turudi andiko anzia 1.
Haya. Anza moja.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari.
Alafu pia vile vile natoa zawadi. Zawadi yangu itakuwa ya 500 peke yake. Kwa yote atakayenionyesha Yesu amezaliwa katika hori ya kulia ng'ombe. Ukinisaidia andiko Yesu amezaliwa katika hori ya ng'ombe, leo unapata zawadi. Teremka.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini mwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwaje Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa ambari ya jamii ya Daudi.
Ampatie mzee. Shida yako nini mzee wangu?
Shida yangu ni kwamba Yesu kazaliwa wapi?
Kwa maana hakuna Mkristo wote anajua Yesu kazaliwa wapi isipokuwa Muislamu peke yake.
Kazaliwa wapi?
Mpe huyo. 19:19 Qur'ani.
Qur'ani 19:19
Ndiyo.
inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Qur'ani 19.
Ndugu yangu mwenye t-shirt nakupatia pia wewe nafasi. Naona kama ulikuwa na swali ya kuuliza tumpe nafasi kabla ya urina. Endelea.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Endelea.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali haijanigusa mwanamume yoyote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Ndiyo.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu, na rehema itokayo kwetu ndio tumefanya hivi, na ili jambo lilokwisha hukumiwa.
Ndiyo. Lakini na ili
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahala pambali.
Ndiyo. Endelea.
Kisha uchungu kampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema.
Mpe. Qur'ani inasema Yesu amezaliwa katika shina la mtende.
Endelea na hiyo andiko.
Endelea.
Kisha uchungu kampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyesaulika kabisa.
Umemaliza? Imesema amezaliwa wapi?
Katika shina la mtende.
Katika mji gani? Nataka mji.
Yerusalemu kwani wapi?
Hapo amesema alienda katika mji wa Nazareti, hapo inasema Yerusalemu. Gani kweli?
Gani kweli? Qur'ani kweli?
Kwa hivyo Korani kweli. Oh, haya tuangalie fungu lake hiyo Korani hiyo hiyo. Tuangalie mstari wake wa 28.
Unajua mpaka sasa sijapata swali lako. Mpaka sasa hivi sijapata swali lako. Unauliza swali gani?
Nauliza, nimeanza mwanzo nikauliza unaamini Korani na Biblia? Ukasema sawa. Sasa hapo ndio tuko. Kwa hivyo nauliza swali kwamba Yesu kama Korani inasema alizaliwa chini ya mtende na Biblia inasema katika mji wa Bethlehemu, inakuwaje? Sasa tunaenda katika mstari wa 28. Swali langu bado linaendelea kuangaliwa sehemu hiyo.
Aya, 28 alafu leta swali lako twende mbele.
28 Qur'ani 19:28 Inasema, dada yake Harun, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati.
Ndio.
Oh, kwa hivyo aliyemzaa Yesu mama ni dada yake Haruni. Haruni mgani? Hebu endelea kwanza, endelee amalizie andiko.
Nasema hivi.
Dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati. Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto amuulize yeye.
Wakasema, twazungumzaje na aliye bado mtoto kitandani?
Soma maelezo yake.
Maelezo ya 28. Wazee wake Bibi Mariamu wanamlaumu Mariamu na kumwambia, ulitia katika njia ya Mungu ukadai.
Sasa mpe huyo mic. Sasa ndugu yangu, Qur'ani huzungumza na baadhi ya misemo kama hayo. Ewe dada yake Haruni, si kwamba Mariamu ni dada ya Haruni, hapana.
Amesema, inasema ni dada yake Haruni na Musa.
Ndio nasema hivi.
Kwanza ingine inasema na Musa.
Nasema hivi. Hebu rudia usikie.
Haya,
Akasema, inasema, dada yake Harun, baba yako hakuwa mtu mbaya,
Ndio. Haikusema na Musa, ewe dada yake Harun. Amefananishwa na dada ya Haruni tu, si kwamba ni Haruni. Teremka.
baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa hasharati.
Ndio. Mpe. Sasa ndugu yangu, ulisema unaitwa nani?
naitwa Wanzala.
Andala, sio?
Wanzala.
Wandala. Dini yako dini gani?
Dini yangu. Kwanza tumalize ile andiko alafu tukuje kwa hiyo dini yangu.
Aya, maliza tukuja kwa dini yako sasa.
Mimi nauliza hivi, kama Korani kitabu cha Mungu, Biblia imesema Yesu akazaliwa katika mji wa Nazareti, akalazwa kwenye hori ya ng'ombe. Na Korani nasema alizaliwa chini ya mtende na dada yake Yesu dada yake Mariamu mama ya Yesu anaitwa Haruni. Wacha kesho nitakuletea Biblia Farsi inasema Haruni na Musa na Imram inasema. Kwa hivyo kwa sababu sasa sikuwa nimejiandaa na fundisho hili nimewapata nikaweza kufanya. Nauliza kwanza kabla hamjaendelea, mtakuwa hapa siku ngapi?
Mungu akijalia kesho itakuwa mwisho.
Oh, kesho nitakuja hapa na hiyo niwadhibitishie hiyo maandiko. Alafu na maswali mengine mengi yataibuka.
Asante.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, usinikate ndugu yangu.
Kabla
Sasa inasema ndugu yake Haruni na baba yake Imram ndiyo baba na ndugu za Mariamu aliyemzaa Yesu. Naye katika Biblia Yesu anazaliwa katika kitabu cha New Testament ambacho kutoka New Testament mpaka kwenda kwa wakati wa Musa ni zaidi ya miaka 1000. Nikashangaa, hii Korani kama ni kitabu cha Mungu, wewe mwenyewe umekubali Biblia ni kitabu cha Mungu, inakuwaje huyu Miriam akakaa miaka 1000 na kitu akakuja akamzaa Yesu?
Asante. Subiri kidogo, ngoja kidogo.
Hiyo ndio mada yangu.
Nasema hivi, ningependa tuelewe kitu kimoja.
Sema ndugu yangu. Ndio.
Naposema Biblia kitabu na kiamini, kuna maneno katika Biblia ni maneno ya Mungu ambapo kama Muislamu anaamini 100% bila kupinga. Kuna maneno katika Biblia maneno ya manabii na kuna barua za watu ambao kwamba ni makosa wewe. Kwa mfano wewe ni jirani yangu kule nyumbani, tunatoka Nairobi, pengine tufanya kazi pamoja, nikakupa barua yangu peleke nyumbani. Je, una haki ya kufungulia barua yangu njiani?
Hapana, inategemea uamuzi wako. Kama unasema nifungulie, kama unasema nifungulie sawa, kama hujasema nifungulie si sawa.
Mpe huyo.
Hata
Mpe huyo. Timotheo 1:1.
Timotheo 1:1.
Kuna barua za watu hapo hufai kusoma, wewe unasoma tu.
Timotheo 1:1 inasema hivi.
Inasemaje?
Timotheo 1:1 inasema hivi mwalimu.
Timotheo wa kwanza 1:1.
Timotheo 1:1 inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu taraja yetu, kwa Timotheo mwanangu hasa.
Ndiyo. Mpe. Hiyo barua Paulo anaandikia nani?
Ameandikia Timotheo.
Timotheo. Kumbe katika Biblia kuna barua za nani?
Kitabu nilichokitoa ni cha Luka.
Nasema hivi, mimi siko huko.
Tumesema
Nakuonesha sasa Biblia. Kumbe katika Biblia kuna vitabu, yani katika Biblia kuna barua za nani?
kwa Timotheo na kwa Korintho ni barua ziko.
Ni barua za nani? Za watu eh? Na wewe umeniambia ni makosa wewe nikikutuma nyumbani na barua yangu kufungua ukiwa njiani, kweli?
Endelea na mada yako. Inategemea uliniambia nini, maagizo yako kwangu ni mimi. Kwa hiyo barua sasa kama uliniambia nisome.
Mpatie malize, endelea.
Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zilizotoka kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu.
Ndiyo.
Kama vile nilivyokusihi.
Unaona, mpe kama vile nilivyowasihi ama nilivyokusihi.
Alivyomsihi.
Nani huyo?
Paulo alimsihi Timotheo.
Kumbe hiyo barua inamhusu nani?
Hiyo alimsihi Timotheo.
Kumbe inamhusu nani?
Alimsihi Timotheo.
Ndiyo, sio nani?
Usiseme hivyo.
Kwa sababu hii barua umeiandika, pengine umeniambia niifungue.
Ah,
Sasa yale yanayonihusu nitayasoma, yale ambayo yanihusu nitawachia mwenyewe.
mpe huyo. Sasa ndugu yangu, Yeremia 8:8
Sema.
Yeremia 8:8.
unasema unaanza kuja polepole sasa.
Yeremia 8:8 Inasema hivi.
Inasemaje? Maswali moja moja, naona wengine na maswali pale pia waulize. Endelea.
Yeremia 8:8 inasema, Yeremia 8:8 inasema hivi, mwasemaje?
Ndiyo.
Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tuna pamoja nasi.
Ehe. Ndiyo.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Ndiyo. Mpe. Nini ambayo kwamba imefanywa kuwa uongo?
Kalamu yenye waandishi, wacha tuangalie.
Subiri pole pole mzee, hatubishani. Andiko nimetoa mimi.
Ndio.
Tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya Taurati kuwa nini?
Imesema imefanya kuwa uongo.
Nini hiyo?
Hebu isomwe.
Soma tena asikie.
Inasema, mwasemaje?
Ndiyo.
Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Ndiyo. Endelea.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Ehe. Mpe. Kalamu ya waandishi imefanya nini kwa uongo?
Waangalie imefanya nini kuwa uongo. Anzia mstari wa 4.
Haya, mpatie endelee.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Tena utawaambia, itakuwa ni kusoma gazeti bana. Tena utawaambia, Bwana asema hivi, je, watu wataanguka wasimame tena? Je, mtu atageuka aende zake? Asirudi tena? Mbona basi watu hawa wa Yerusalemu wamegeuka waenda nyuma? Wasikome kugeuka hivyo. Ushika udanganyifu sana, ukataa kurudi. Nilisikia
Umefika nani?
Sasa mzee wangu,
Endelea. Alikuwa alisoma nane, nataka afike 8, afike 10.
kwanza kidogo. Sasa ndugu yangu, mzee wangu, nimekupa andiko. Wewe umetoa andiko yako, sikukwambia ufike 10 ufike 20. Sasa wewe kwa maana hujajiandaa na naona kama hujajiandaa ni kidogo unatoka nje ya mada. Hebu mpatie ndugu yangu hapo. Mzee uko unasemaje? Wewe nakusalimia wewe. Keti hapo kidogo.
unapoteza wakati, na wengine pia wako na maswali.
Orina, keti upande wa pili. Orina, Pastor Orina. Mpe ndugu yangu. Ndugu jambo.
Jambo,
Ndio, unaitwa nani?
naitwa Kevin Masinde.
Kevin Masinde, dini yako?
Kristo, vile nilivyosema awali.
Aha, swali lako.
Swali langu bado lina